Kwanza niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafsiri yake, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwanadamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao ni Watanzania wenzangu, napenda leo niseme neno moja. Juzi nimeulizwa hoja mbili na nataka nizizungumze hizi. Jambo la kwanza niliulizwa kuhusu, nilizungumzia Sheikh Ponda Issa Ponda kuchukua kadi ya chama. Ili la kwanza. Jambo la pili nikaulizwa kuhusu mafuta haya. Ili ni jambo mtambuka sana niwaeleze. Mmoja akasema, Mwaipopo muongo, unapiga debe. Mbona huyo mtu kama alikuja kwako watu wa namna hiyo hawatoi ushuhuda? Labda nikwambie ndugu yangu, unajua kama hujafikwa na matatizo na shida za dunia, unaweza ukakurupuka ukazungumza maneno ya hovyo kama hayo. Lakini kama akili zako ziko sawa sawa kabisa na una akili zinazofanya kazi usiku na mchana, huwezi kuzungumza maneno hayo. Labda leo nikueleze, kuna mtu ametoka hapa leo, mtu mkubwa sana. Leo sijatoka ofisini toka asubuhi. Kuna mtu mkubwa sana ametoka hapa. Na kama nasema uongo, wallahi wa billahi, kwa wale Waislamu, billahi tallahi thumma wallahi, ni kiapo kikubwa sana hiki. Sina sababu ya kusema uongo. Huyo mtu katoka hapa, alikuwa anafanya kazi taasisi kubwa ya serikali, kubwa kabisa ndani ya nchi ya Tanzania. Nataka niwaeleze watu tunaposema uchawi wasifikiri tunazungumza maneno ya kukurupuka au ya kufurahisha watu. Ni kufurahishe ili iwe nini? Huyo bwana amesoma, ana masters ya mambo fulani, sitaki kuyataja. Sasa kuna watu hawataki kusimama hapa kuongea, wanaficha aibu zao. Na kuna mtu ana haya anaamua kusema. Kwa hiyo sio kila anayekuja lazima asimame hapa kusema. Na anayetaka kusema tunampa nafasi, anasema. Huwezi kumlazimisha mgonjwa wako aje atoe aibu zake mbele za watu. Kuna wengine hawataki, kwa hiyo tunachukua sisi yale maelezo yao tunayazungumza kwa watu yawe kama mawaidha. Sijui kama naeleweka. Iwe kama mawaidha, kama mahubiri, ili watu wajue. Hata Yesu katika Mathayo 23:23 alikuwa anasema, ninasema nao kwa mifano. Mfano unaweza ukauiga na ukapata mafundisho. Huyu bwana anasema yeye binafsi alikuwa ni ofisa mkubwa sana katika taasisi ya serikali. Alikuwa anafanya kazi kwa uzalendo wa hali ya juu. Lakini alijikuta amekimbia ofisi yeye mwenyewe. Tena nikikutajia ni mtu kwa kweli, alikuwa mtu na maisha. Kaja hapa na bodaboda. Ameniambia ameanza kazi hiyo, ametoka chuoni, akusota sana, amekuwa kama miaka, alikuwa na miaka kama 27 30. Anasema hivyo 37 au 27. 31 au 27 years. Ananiambia hivyo. Amefanya kazi pale kama miaka 6. Anasema kazi ameacha yeye mwenyewe. Leo hii huyo bwana anatembea, anapanda boda boda, boda boda. Mtu aliyekuwa anapanda gari ya thamani kama milioni 200 300. Sasa unapopinga wewe pinga hujafikishiwa uchawi. Acha huyo bwana, amekuja mama mmoja hapa na mtoto wake wa kike yuko form 6. Binti mrembo sana, mama yake mrembo sana. Katoka Dar es Salaam hii hii. Binti kafanywa uchawi wa hatari. Mtoto kapiga 1 ya form 4, 5 yuko vizuri, ana advance vizuri, yuko form 6 mwaka huu. Kaja hapa mtoto wa kike na mama yake. Hali mbaya tabani, mtoto anafanywa ushirikina uchawi ili asisome. Wachawi mnaumiza watu. Acheni uchawi kuumiza watu. Mnaloga watu wasiokuwa na hatia, mnatesa watu wasiokuwa na hatia. Sasa nikasema kwamba ni haramu na ni kosa la jinai kuchukua uchawi kwenda kumtibu mtu kwa njia za kanuni za kiuchawi. Unapata dhambi. Wale watu wanaosumbuka, mafuta haya ni mafuta yanaitwa mafuta ya zeti zaituni, yanatoka Palestine. Ukiona kiburi cha Mayahudi kutisha watu, kutamba watu, 90% wanatumia mafuta haya. Haya mafuta ni kiboko cha uchawi, kiboko cha shetani.
Na ni kiboko cha ushirikina. Hata uloge vipi, mtu anapotumia mafuta haya huwezi kumloga. Mafuta haya yanatoka Palestina. Hapa Tanzania na Afrika kwenye masupermarket na maduka yako mafuta yanaitwa olive oil. Olive oil, olive oil. Olive oil ni zaituni kwa lugha ya Kiingereza, lakini sio zaituni hii. Sio zaituni hii. Hii ni zeti zaituni ambayo Mungu ametaja katika Qur'ani surati Nuru, sura ya 25 kama sikusahau 24 aya 30 ngapi pale. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Katika Qur'ani surati Tini Mungu ameyataja. Na katika Biblia kitabu cha Mwanzo yametajwa. Kitabu cha Kumbukumbu yametajwa. Kwa mimi sifanyi vitu vya kukurupuka au kutisha watu. Na ukiona uko right wala usihangaike na mimi. Usihangaike, unaweza ukatulia tu. Sasa dalili za mtu aliyelogwa na mwenye shetani na anayefanywa uchawi ni hizi. Unajua kila ugonjwa lazima ina dalili. Ukiugua ukimwi una dalili, sukari na dalili, pressure na dalili, kila ugonjwa una dalili. Sasa dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi, aliyelogwa na jini na majini. Jambo la kwanza, moyo kuwa unakwenda mbio. Jambo la pili, kuchukiwa na watu. Jambo la tatu, kuwa na hasira sana. Jambo la nne, miguu kufa ganzi na mikono kufa ganzi, macho kutokuona mbali, maumivu makali sana ya kichwa. Jambo lingine, mtu aliyelogwa dalili yake ni kuwa na hasira sana unapofika nyumbani. Jambo lingine, kwa mtu aliyelogwa, kwa mtoto wa kike kutokuzaa, kusikia maumivu makali sehemu ya asili wakati wa tendo la ndoa. Kwa mwanaume kushindwa kufanya tendo la ndoa, nguvu za kiume zinakufa kabisa. Unakuwa mbali na mkeo, unapata hisia ya tendo la ndoa. Ukimkaribia mkeo, nguvu za kiume hakuna. Ujue wewe umefanywa uchawi wa jini ashki. Dalili nyingine mtu aliyefanywa uchawi ni kulala usiku, anaota ndoto za tendo la ndoa, anashiriki na mwanamke asiyemjua, au anaota wakati mwingine afanye tendo la ndoa na mama yake mzazi. Akiamka asubuhi anaona aibu kumwona mama yake mzazi. Au anashiriki tendo la ndoa na dada yake, au mke wa kaka yake, au mwanamke jirani yake. Na hali kadhalika kwa mwanamke anaota tendo la ndoa anashiriki na baba yake mzazi au na kaka yake. Ni hali mbaya sana. Dalili nyingine ni kufanya kazi bila kupata pesa, na ukipata pesa haikai. Yaani hata upate milioni 100 ndani ya miezi mitatu hela hakuna. Lakini pesa unaipata. Wengine pesa upate kabisa, hata ufungue duka. Duka fungua kubwa kabisa kabisa. Wallahi, weka bidhaa zote zinazotakiwa. Kumbe wachawi wameshafunga mlango kwa njia za kishirikina. Watu wakipita wanaona mlango umefungwa, kumbe uko wazi. Dalili nyingine ni kusikia vitu kama vinachoma choma kwenye mwili, kuto kupata usingizi ukilala usiku, kusikia unaitwa kuwa muoga sana, kuchukiwa kazini bila sababu, wenzako wanapanda vyeo wewe upandi. Kipindi hiki cha harakati za usiasa, unataka ubunge au diwani, ndio mnisikilize sana nyinyi wanasiasa, mnalogana, ndio kipindi chenu hiki cha kulogana. Kila ukisimama kusema watu wanakudharau tu. Mwenzako akisimama akisema watu wanamshangilia. Wewe umeshapigwa kimavi, na ukijiangalia una sifa zote za kuwa mbunge au za kuwa diwani, lakini kila ukisimama wenzako hawakuelewi. Kila ukisimama wenzako hawakuelewi. Hizi ni dalili za mtu aliyelogwa. Kazi ya uchawi ni kuharibu maisha ya watu. Sasa kuna watu wajinga hawajui, ujinga sio tusi, hawajui lakini hujifanya kama wanajua. Na hili ndio tatizo sana la Waafrika. Wewe kama hujui, sema hujui. Na Mtume anatufundisha Waislamu kusema sijui ni nusu ya elimu. Kama kitu kijui, sema sijui. Sasa atakayehitaji mafuta haya, labda nitoe ufafanuzi vizuri. Unaweza ukapaka chupa hii moja, ukapaka mbili, ukapaka tatu, ndio kikaisha tatizo. Inategemea ukubwa wa tatizo lako. Hii ni zaituni original. Ukipaka mafuta haya, ukimpa mkono mchawi, wallahi anakukimbia. Dalili ya kwanza hiyo. Dalili ya pili, nyumba inayokaa mafuta haya mchawi haingii, kwa sababu yanawakimbiza, yanawatisha, yanawaumiza. Sasa ukiyataka haya kwa mtu aliyoko nje ya nchi, Tunayatuma sana Uarabuni, Omani, Kuwaiti, Qatar, Emirate yote ile, Dubai, Marekani, Uingereza, Ufaransa, tunatuma kwa kutumia DHL. Na kuna watu wako nje wameenda miaka na miaka, ameshindwa kujenga hata banda kwao, wenzake wanajenga, yeye anashindwa. Kumbe kalogwa. Anasema nimekimbia uchawi. Uchawi haukimbiwi. Tukwambie mchawi hakimbiwi. Kuna jini anaitwa jini tayara, ni jini wa kuruka. Huyo jini analuka, anaweza akatoka hapa akaja akakushughulikia Marekani na akarudi, akakutengenezea ajali huko Ulaya na akarudi. Na ndio maana watu wengi Ulaya tunawatumia mafuta haya, wengi tunawatumia, wanapaka tu asubuhi na jioni, na hayana harufu. Kwa Ulaya na nje ya Tanzania tunatumia kwa DHL. Unalipia hii chupa moja ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Watu wa mikoani tunawatumia kwa mabasi. Watu wa Dar es Salaam utanipigia simu, niko hapa Dar es Salaam, ofisi yetu iko Magomeni Kagera. Ukitoka mjini iko mkono wa kulia, ukitoka Ubungo iko mkono wa kushoto, lazima uvuke barabara. Ukifika hapo nipigie simu. Ninafungua saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Watu wa dini zote, kabila yote, jinsia yoyote, matatizo hayana dini wala kabila. Na usijidanganye kwamba wewe mcha Mungu sana unalala kwa nyumba ya ibada utologwa. Unalogwa tu. Ujue watu waje kufanyia shughuli. Ila ukiona ulogeki, shukuru Mungu anakulinda. Lakini unalogwa tu. Nimesema shilingi 20,000. Sasa ni bora ufanye hivi, kama unataka kunipata nieleze tatizo. Unajua kuna wengine anajipangia kabisa, nataka chupa moja. Wewe nieleze tatizo lako, mimi ndo nitakupangia tatizo hilo kwangu litawezekana au hilo nenda sehemu fulani. Unajua mimi niko flexible, sina kisokolo kwinyo, kile kinachokuja kwangu ndio Mungu amekikadiria kije, na akitaka kitakuja tu. Jambo la pili, ndugu zangu, juzi nimezungumza swala la Ponda. Ili swala mnisikilize sana. Unajua tatizo nimegundua watu wamekuwa wakitukana bure kwenye mitandao na mtapata matatizo sana. Mtapata matatizo makubwa sana sana Watanzania wenzangu. Hii tabia imekithiri nchi mbili, Tanzania na Kenya, zimekuwa zinamiliki watu wajinga sijawahi kuona. Juzi nimeona polisi Kenya kamtia risasi mtu bala. Yuko amesimama tu, baya kichwa. Ni kosa kumpiga mtu bunduki, ni kosa kubwa sana. Hata kama ukiwa askari. Lakini kwa nini usikae nyumbani tu? Waswahili wanasema kunguru moga ukimbiza mbawa zake. Wewe ungekaa nyumbani, kwa nini ung'ang'anie kufuata matatizo? Na huwa anawaambia hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Sasa nizungumze swala la kaka yangu Ponda Issa Ponda. Mimi Ponda ni shekhe wangu, ni kiongozi wangu wa kiroho, ni kaka yangu, ni ndugu yangu wa kiimani na ni rafiki yangu, nampenda naye ananipenda. Na siwezi kuvunja heshima ya Sheikh Ponda. Ni kiongozi mwenye heshima. Lakini nachotaka nimshauri na nirudie Watanzania mnisikilize, kwa hili analolifanya anavunja heshima yake ya dini. Nilisema haya juzi, watu wa kanisa kama wewe mbona unaongea siasa? Mimi nisiongee siasa, mimi natoa maelekezo namna ya kuishi duniani na kesho akhera. Sisi Waislamu huwa tunaomba dua, tunasema Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mungu tupe duniani sana, kesho akhera. Na Mungu ametuelekeza namna kuishi nchi ambayo sio ya Kiislamu na kuishi nchi ya Kiislamu. Tanzania sio Islamic State. Hebu fungueni ufahamu wa Tanzania, fungueni uwezo wa ufahamu. Msiwe chini ya kiwango namna ya kufikiri. Tanzania hii sio Tanzania ya Nyerere. Inaishi watu wenye akili. Kiongozi wa dini hasa kwa mujibu wa sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kama sikosei surati Bakara, anasema yoyote anayehukumu kinyume na kitabu cha Qur'ani, huyo ni kafiri, huyo ni fasiki na huyo ni muasi. Yoyote anayehukumu. Wewe Muislamu unaacha kazi ya ushehe kuitetea katiba ya Mungu ambayo ni Qur'ani, unakwenda kwenye vyama vya kikafiri vinavyowahimiza watu wanywe pombe, ila wakinywa gongo chang'aa ni dhambi, wakinywa konyagi kwa sababu imetengenezwa na mzungu ni wako right. Wewe unakwenda kuacha kutetea katiba ya Mungu inayosema watu wasizini. Tawala zote za duniani zinasema kila mtu ana uhuru wa kufanya analoona sahihi.
Sasa wewe ndio Ponda, umeacha dini ya Mungu, unakwenda kutetea hayo. Na ukishakuwa mbunge au diwani, eneo la jimbo lako au eneo la kata yako, baa zote ambazo ziko kwenye kata yako, halmashauri yako, baa zote ziko kwenye jimbo lako, wallahi wewe unawajibika kesho mbele ya Mungu, kwa sababu wewe ndio umepigia debe. Sisemi Muislamu hafai kuwa mwanasiasa. Nasema shekhe, kiongozi wa dini, muwe mnaelewa. Ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanasiasa, unajua kuna baadhi ya Waislamu, sio wote. Sisemi Waislamu wote, hata Wakristo sisemi wote, baadhi. Uelewa wetu bado uko chini sana. Kuna watu wanajua kusoma Biblia na kusoma Qur'an, lakini hawajajua Ukristo unasema nini, Uislamu unasema nini. Hawajajua hata siku moja. Kiongozi wa dini huwezi kuwa mwanasiasa. Mtume hakuwa mwanasiasa kama hizi. Siasa ya mitume ilikuwa ni kuambia watu waache dhambi, watu waache maasi, wamtii Mwenyezi Mungu na mitume waheshimu, na waache kulewa pombe. Yaani baa zote zifungwe, makahaba wasiwepo. Alafu sheria ya Mungu haiko hivyo. Chama cha ACT, Chadema, CUF, CCM vikishinda ubunge, wote wanakula mshahara mmoja. Hivi kweli mbunge anakwenda kupewa mshahara wa milioni 18? Mbunge mmoja. Wakati daktari general doctor mshahara wake ukizidi sana milioni 2. Polisi anayenilinda mimi na wewe mbunge anapewa kwa mwezi ikizidi sana 800,000 au 600,000. Utasema wewe kweli unafanya kazi ya Mungu na kesho kwa Mungu utabaki salama? Mbunge kazi ya miaka 5 una uwezo wa kufanya ukajenga jumba la kifahari na ukawa tajiri. Mbunge ukikaa city allowance yako kwa siku shilingi 300,000, ambayo hiyo 300,000 ya siku moja, ukikaa siku mbili 600,000 ndio mshahara wa mwalimu. Sasa kwa akili ya kawaida wewe shehe unaenda kushangilia mambo haya, unaenda kushabikia mambo haya, wewe kweli una roho ya Mungu? Una hofu ya Mungu ndani ya nafsi yako? Haiwezekani. Viongozi wa dini tufike sehemu, hebu tuwe wa kweli. Tuzishauri serikali na tawala, tuiombee nchi, Mungu ailetee amani. Lakini kuna mambo kiongozi wa kidini hupaswi kuyaingia. Mimi nawaambia ni ukweli Waislamu, acheni kwa mnashangilia mambo ya hovyo. Hata kama muitaki CCM, lakini sio kwa mifumo hiyo. Tuwaache wanasiasa wapambane. Sisi kazi yetu kama viongozi wa dini ni kueleza Mungu anataka nini. Ninaposema kwamba serikali lazima tuiheshimu, kuheshimu serikali ni jambo la lazima. Yaani ukitaka lazima uheshimu serikali. Biblia imeshasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Na Qur'ani imesema Mungu mpa mtakao, mnyima mtakaye. Wewe Mungu kakwambia uwaongoze watu kwenda peponi, sio uongoze watu kwenda bungeni Dodoma. Kwa hiyo kakaangu Ponda na ACT Wazalendo, mimi ningewaomba vitendo mnavyovifanya kubeba mashehe ni makosa. Wabunge wanatudhulumu sisi, wanakwenda kupanga sheria za kukandamiza watu. Mungu amesema pombe haramu, mbunge anasema pombe ndio. Mwalimu anashinda na chake, anaandika mchana kutwa na watoto. Babebi mwalimu, mshahara wake ukizidi sana 700,000, 600,000, 800,000. Huyo ni mwalimu, ana degree. Mbunge akijua kusoma na kuandika tu basi. Alafu angalia mambo ya ajabu, mwana shangaa sana. Mbunge ajua kusoma na kuandika, dereva wake anaambiwa ana form 4. Sasa angalia, yani dereva ana elimu kuliko mbunge. Haya, wapi na wapi? Hizi ni vitu vya ajabu sana. Sasa tunaposema haya mambo, naomba mtuelewe. Sisi hatuzungumzi kwa ushabiki. Kila siku mimi nasema sina chama, lakini kuheshimu serikali ni jambo la lazima, kuiheshimu dola ni jambo la lazima, kumheshimu rais ni jambo la lazima. Rais ni taasisi, serikali ni yetu wote, ni jambo la lazima kwa mtu yoyote anayemjua Mungu na anayekiri kwamba mitume wapo na Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Hata akiwa Mkristo, Ukristo umeruhusu kuheshimu viongozi. Siwezi tu nikatoka hapa from nowhere kwa sababu askofu sio shehe wangu nikamtukana nikavunja heshima ya baba askofu au nikavunja heshima ya mchungaji wa padri. Sio malezi ya kidini. Dini ikitufundisha namna hiyo. Lazima tuwe wa kweli kwenye dini, ndugu zangu. Hayo ndio niliyoyasema. Sasa kama Sheponda atang'ang'ana kule, mwacha ng'ang'ane.
Na mtu atasema, oh, mbona Wakristo wametoa wachungaji wamekuwa wabunge? Sisi kigezo kwetu sio wachungaji wala sio Wakristo. Sisi tuna dini yetu, Wakristo wana dini yao. Mimi naomba kwa hili niishie hapa. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kulisema hili. Tutaendelea kupeana elimu siku zinavyokwenda mbele, na nafikiri iko siku mtakuja kufahamu na mtakumbuka tu na mtasema kweli Mwaipopo wewe una vision kubwa sana. Mtakuja kukubali mimi. Uwezo ukaacha dini ukaingia kwenye siasa na ukabaki salama, unakwenda kudhalilika. Haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo mwisho nasema Mungu ijalie Afrika, ijalie Tanzania. Tunashukuru serikali inafanya kazi, tunaziona. Mungu wape umri mrefu viongozi wa nchi na viongozi wa dini, wanatujengea madaraja, wanafanya na hivi. Mungu atuwajalie. Na vile vile wamo wahalifu ndani ya serikali, wanaweza kuwemo wezi, wadokozi. Sisi hatuwezi kuwahukumu, kama wapo watapambana na nguvu za Mungu, watakuwa na wahujumu wa Tanzania. Huu ndio ukweli. Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.